Amen, Bwana asifiwe.
Baba.
Mimi kwa jina langu naitwa Veronica Justin Rosi, nimetokea Bangata.
Sawa.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu. Nilikuja semina tarehe 7 mwezi wa 4. Tulipotoka hapa tulifika sijui Kisongo, tukapata ajali ya gari.
Lile gari iliyopinduka, wewe ulikuwa hapo? Oh.
Sasa tulipopata hiyo ajali tukachukuliwa tukapelekwa hospitali, sijui wala mimi. Nimefikishwa hospitalini nikawa sasa sina fahamu sababu niliumia shingo.
Okay.
Sana nilipochoma sindano kama 3 4 hapa nikapata ufahamu. Kamwambia nesi, chukua simu yangu mpigie mume wangu. Kaniambia mume wako anaitwa nani? Kamwambia nimesefu mume wangu.
Kwa hiyo akampigia.
Huyo nesi akampigia baba, akamwambia hiyo hospitali nipo. Baba alizunguka Mount Meru kunitafuta, hakunipata. Ndio baadaye akaja kuambia niko hospitali fulani. Yule nesi nikamwambia naomba uongee naye mpaka ajua hapa nilipo, ili ajue kwa nimepata ajali. Basi baba akaja akanipata. Aliponipata akaniambia hutakufa. Ulipoongea tu nikasema hautakufa. Nikamwambia nakushukuru baba. Basi ndio nikaandikiwa makaratasi hapo, kumbe nimeshatibiwa, sijui hata ni shilingi ngapi, sijui hata aliyelipa. Nikaja sasa nikaambiwa niende Mount Meru kupiga x-ray. Baba akasema Mungu wangu natoa wapi hizi hela? Cha ajabu ni kwamba tu mtu amekuja akasema ingia kwenye gari. Niingia kwenye gari mpaka Mount Meru. Fungua faili, yule baba akalipa hela ya faili. Kwenda kuingia x-ray, yule baba akaja akalipa hizo hela za x-ray. Maskini simjui.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye amekutetea.
Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki sana mama.
Namshukuru sana Mungu. Nimekaa pale nyumbani nikaambiwa nilale mwezi mzima kwa mgongo. Nimetimiza masharti, nimelala. Shingo imekuwa tu nafuu. Ninapoamka tu hivi nageuza kichwa nasikia maji yanatoka kichwani boom. Nikigeuka tena hivi nasema hii ni nini Mungu wangu? Lakini ulishaniponya na sasa Mungu utaondoa hii hali ambayo iko kichwani mwangu. Basi shemeji yangu akaja akaniambia jitahidi, maana semina itaanza saa tarehe 12. Baba akamwambia hataweza kwenda. Juzi ilipofika tarehe 11 nikamwambia baba, naomba uniandalie nauli ya kwenda semina, maana nikikaa hapa nyumbani sio ndio nitapona, lakini nikifika kanisani nitapona. Baba akaniambia una uhakika?
Kwa hiyo ukaja, baba akakupa nauli, imefika sasa.
Nikaja, akanitafutia nauli, nikaja juzi tarehe 12.
Okay, sasa tuambie nini kimeendelea.
Cha ajabu tarehe 12 ulipomaliza kufundisha ukasema kila mmoja ashike tumbo lake, miguu, kichwa, shingo. Nikasema hilo ni langu. Nikashika shingo na kichwa. Nikasikia siafu kubwa zinatoka, zinanitoka, utafikiri zinaning'ata. Nikasema asante Yesu, maana nimeshapona. Jana nikarudia, nikaja semina. Nilipomaliza ukasema wagonjwa waje mbele. Nikaja mbele, tayari uponyaji. Sikuwa naweza kuinama hivi, lakini sasa hivi nainama.
Sasa hivi unainama.
Nainama kabisa. Angalia.
Mungu akubariki. Jesus.
Amen.
Unajisikiaje? Unajisikiaje?
How do you feel?
Najisikia vizuri
She feels better.
Unajisikia vizuri.
kabisa.
Yesu amekuponya mami.
Jesus have healed you.
Amina.
Barikiwa sana.
God bless you.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.